Moja ya maswali ambayo unaulizwa ukiwa unajaza fomu ya visa ya Marekani ni swali hili hapa. Swali linasema kwamba have you traveled to any countries, regions within the last 5 years? Unavyojaza fomu hili swali ni muhimu sana. Kwa hiyo ukisema no hakuna tatizo, ila ukisema yes inabidi uchague ni nchi gani. Huhitaji kuandika tarehe umeenda wapi na wapi na wapi. Sasa kwa mfano ukiwa unaomba visa kutembea au visa kwenda kusoma, ni kwamba inaitwa ni non immigrant visa. Maana yake ni kwamba unakwenda unataka kurudi, ukimaliza hiyo program unarudi nchini kwako. Swali hilo linaulizwa hata kama mtu kwa anaomba immigrant visa, yani kama vile fomu unaenda kupewa green card, utaulizwa swali. Ila ukiwa unaenda kama kusoma, kama vile umeshinda green card lottery mfano, au kama umefunga ndoa na Marekani, hii hapa haina impact sana unless otherwise ukisema yes alafu nchi ulizoenda kutembea ziwe ni nchi zenye utata. Kwa mfano umesema nilienda kutembea Iran, nikaenda kutembea Yemen. Kuna baadhi ya nchi ukizitaja wanataka kuangalia kidogo kwamba kiusalama ilikuwaje, ulienda kwa mazingira gani, wanaweza kukuuliza swali namna ile pale. Ila mfano ukiwa unaenda kwa njia ya kutembea, kwenda kusoma, kwenda kwenye mkutano, ukasema jibu ni yes, alafu nchi gani ulizoenda, unasema wewe ni Mkenya nilienda Tanzania, au mimi ni Mtanzania nilienda Kenya, nikaenda Uganda, nikaenda Malawi. Wanajua kabisa kwamba hizo nchi hazina impact katika mazingira ya kuweza kubaki huko. Kwamba ukisema nimeenda Rwanda, obviously utarudi nchini kwako. Ukisema nilienda Senegal, wanajua utarudi nchini kwako. Ila kama ukisema bwana, mimi katika yes, katika miaka 5 nilitembea, nilienda nchi gani? Mfano nikaweka hapa nchi gani niliyotembelea, mfano ngoja nikuonyeshe tu mfano, useme kwamba nilitembelea mfano Norway, ukasema nilienda Norway. Sasa hii hapa wenyewe wanaitumia katika decision ya kukupa visa, kwa sababu wanajua kwamba ukipata visa kama ulienda Norway, kuna possibility ya kusema kuzamia au kubaki kule, ila uliamua kurudi nchini kwako. Kwa hiyo umeonyesha uaminifu kwamba ulienda nchi ya dunia ya kwanza na ukarudi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ina impact katika wewe kupewa visa au kunyimwa visa. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana cha kukizingatia hicho kitu unapokwenda kuomba visa, kwamba nchi uliyotembelea inakuwa ina impact. Kwa hiyo ndio maana ya hili swali, have you ever traveled to any country or in the region in the last 5 years? Wanataka kuona uaminifu wako. Je, ulishakwenda kutembea katika nchi ambayo ulikuwa na chance ya kubaki kule lakini ukaamua kurudi? Kwa hiyo unakuwa umeonyesha uaminifu. Ndio maana nawaambia watu, hata kama lengo lako ni kusafiri kuja Marekani au kwenda Canada, au kama lengo lako ni kwenda Uingereza, ikitokea fursa ya kwenda Sweden, nenda kwanza. Ikitokea fursa ya kwenda nchi ya dunia ya kwanza, hata kama ni conference ya wiki moja, nenda, kwa sababu inakujengea travel history katika nchi ambazo zinakupa mileage kubwa, zinakupa points kubwa unapokwenda kuomba visa ya hizi ambazo nasema ni visa ya nchi ngumu kuweza kuzipata. Ukiomba visa Uingereza lakini umeshawahi kwenda kutembelea nchi nyingine ya dunia ya kwanza, inakusaidia kwa asilimia kubwa.